Mwanaliandu, Mwanaliandu, kwani hujamwambia mke wako ukweli?
Nishakwambia kwamba nitamwambia ukweli kila kitu.
Nini hujamwambia mke wako ukweli? Nakupa masaa 6 umwambie mke wako ukweli, vinginevyo utabaki kwa Tintu maisha yako yote.
Nini?
Mke wangu, hebu rudisha kila kitu.
Wewe kaka Kwani anarudisha?
Rudisha kila kitu bwana mke wangu. Rudisha kila kitu.
Eh?
Mama, siku nyingine.
Hey, yeah. Hey, yeah. Unapitia matatizo, unapitia vikwazo, unapitia matatizo, unapitia vikwazo. Jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo.
Odi.
Karibu baba. Karibu tu baba.
Mwite mjukuu wangu nimwone.
Mjukuu wako yupi?
Hamjazaa bado?
Baba, shikamoo.
Unasemaje?
Nakuamkia.
Huwezi kuniamkia kabla hujanikaribisha. Nakaribishwa na wajukuu.
Baba yangu, kuzaa ni mipango ya Mungu.
Mpango gani Mungu alipanga mkazae mkaongezeke? Mpaka leo hamjazaa miaka 5, mpango ya Mungu. Mungu anapanga msizae. Mungu alisema mkazae, mkaongezeke, mkaijaze dunia na wewe tumbo liko flat.
Tusubiri muda.
Mtasubiri nini? Nyie, si, kwani mnalalia godoro gani? Si inchi 10? Futi liko nene hivi. Sasa mnafanya kazi gani usiku? Mnaangaliana. Mama, nasema hivi, mzae au baba humjali?
Hapana, namjali.
Unamjalije?
Namjali kama mume wangu.
Mwanangu kwanza yuko wapi?
Mwanao ametoka.
Oh, Tintu, oh, Tintu, oh, Tintu. Eh. Kila siku lawama, kila siku matatizo, mkeo anapitia vikwazo, mkeo anapitia vikwazo, wewe ndo chanzo, wewe ndo chanzo, wewe ndo chanzo. Oh, Tintu, wewe ndo chanzo.
Majani ya maboga. Kina mama, majani ya maboga, majani ya maboga. Mboga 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 mboga, majani ya maboga. Kina mama, mboga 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 mboga. Mama Lea, Mama Lea, nimefika wa mboga mboga, Mama Lea. DJ. Haya, nakuja.
Mama, mimi nilifikiri wewe sasa hivi napokelewa na wajukuu, kumbe wajukuu hamna. Kweli? Nilikuona mama mkwe huko vizuri, nikaona sasa hiki ni chombo. Mpaka leo bado.
Nipeni muda, Mungu ndo ataamua.
Muda gani? Miaka 5 mimi sijaja hata. Leo nataka nicheze na wajukuu, nitacheza na nani sasa? Eh? Mama, nitacheza na nani? Eh? Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nimetoa ng'ombe zangu zote hizo nikijua kwamba nipate wakulisi jina langu. Sasa utanilisi wewe? Sasa inawezekanaje hivyo? Nasema hivi, naondoka na kupa miezi hiyo Nihakikishe tumbo nilikute liko hivi.
6.
Watoto watatu ndani. Sawa?
Sawa.
Likoje? Jaribia, likoje?
Liko hivi.
Unatembeaje?
Usijali baba yangu.
Unatembea hivi tumbo kubwa, sasa jaribia.
Nitatembea hivi.
Ewa. Vinginevyo naenda kuleta mama wa kitusi Nyankole mwenye kuzaa kama paka. Umenielewa?
Sawa baba yangu.
Sijakufukuza, jifukuza mwenyewe. Mzae mfululizo mtajua mtakavyozaa.
Sawa baba yangu. Karibu.
Nikute wangapi?
Watatu.
Wa jina langu, wa jina la mke wangu na wa jina la sanzi yangu. Unasikia?
Sawa.
Wazae utakavyojua.
Wale wa mboga mboga, wale wa mboga mboga. Mboga mboga, wale wa mboga mboga, mboga mboga. Mboga mboga kina mama, mboga mboga, mboga mboga. Wale wa mboga mboga. Mboga mboga, mboga mboga, mboga mboga, mboga mboga. Wale wa mboga mboga kina mama huko. Mboga mboga, mboga mboga, mboga mboga. Jamani, mondani kina mama, mboga mboga.
Mboga.
Naam. Ah, sister.
Karibu. Salama.
Leo na matembele.
Matembele sina, yameisha, nimemalizia kwa jirani pale.
Mimi nataka matembele hivyo.
Hamna, chukua mboga mboga hii hapa, angalia ilivyostawi. Mboga nzuri nzuri.
Ulenyewe umepunja ndogo hebu.
Hamna, sijapunja, angalia ilivyoshiba.
Bei gani?
200 200 tu, bei nzuri. Si unaona yako vizuri.
Haya, naomba
Mangapi? Haya. Haya, ubarikiwe. Kesho nitakuletea matembele eti. Haya.
karibu.
Haya, asante. Mboga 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 mboga. Wale wa mboga mboga.
Tintue, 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 tintue,
Wewe mwanamke, kichwa ukaleta hapa ni nini? Miaka inaenda, miaka inaenda. Hamna cha mtoto.
Unasubiri nini? Tunataka mtoto. Kaka yetu umekaa miaka mingapi?
Kioni.
6. Upo tu umetulia unajaza choo, kazi kupendeza. Uko kupendeza si ungepeleka ukatuletea mtoto.
Kazi kupendeza tu kaka, kupendeza. Ingekuwa hivi kupendeza ndio kuzaa.
Huko kupendeza.
Angekuwa wa maana huyu.
Angekuwa kashaleta mtoto. Una shida gani lakini? Miaka mingapi sasa hivi? Usiniangalie. Yaani mimi sijaje kutafuta macho yako. Sawa? Una shida gani? Miaka mingapi sasa hivi? 6. Hujaleta mtoto. Unategemea nini? Naongea na, yaani mimi nikiwaga naongea na mtu sitakagi mtu. Sijui unaelewa Kiswahili? Mwanamke ni mtoto, acha ujinga wako. Unakaa kupendeza kumlia hela kaka yetu.
Ona na minywele yenyewe. Hovyo, jione kwanza. We huna kwenu, si uende kwenu waje wanaozaa. Nywele yenyewe basi azae.
Basi huku kupendeza angeleta mtoto. Yaani ningemuona wa maana kweli, yaani bonge la pisi.
Kaka kujipamba tu, yani hana lolote.
Ulete mtoto, sisi tunataka mtoto. Yaani hapa tungekuwa tunaitwa auntie,
Zangu. Kaka kujipendezesha tu, hana lolote la maana.
Kumfilisi.
Uondoke.
Kwa nini mmekuja hivyo? Mmeshindwa kukaa chini tukazungumza mkajua nini tatizo?
Miaka yote hiyo unataka uzungumze nini? Miaka yote hiyo tunataka mtoto.
Ndio ananikera sana huyu mimi.
Nakula tu. Mimi mwenyewe ananikera. Kuna mimi amekaisha nini hapa?
Ananikera mimi huyu.
Si aende.
Naomba utoke. Alafu kijeuri eh?
Sawa.
Unaonaje?
Kijeuri kinajikuta.
Unajikuta
Nimewaelewa.
umeelewa nini? Yaani mimi nakerekaga, yaani mimi sijui nikufanye nini?
Tunaondoka na wewe.
Fanya ulete basi mtoto, uweze ondoka.
Ondoka.
Miaka 6 hiyo umekaa tu hapo umetulia zako eti.
Hivi kwa nini mmeshindwa kufika
Mwacha mdomo mdomo wako wewe, siku nyingi sana kuonaga wewe.
Wewe nani? Ondoka kama una uwezo usiuzae.
Fanya utoke, ungekuwa mwanamke si ungezaa. Tunataka mtoto eti. Si unaelewa? Hebu acha kuvunga basi, tunaongea na wewe, wewe unaelewa Kiswahili.
Na mke wa hovyo hili.
tintue, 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 tintue.
Mke wangu, mbona hivi? Kulikoni?
Yaani ndugu zako wametoka hapa muda si mrefu. Wamenifokea, wamenitukana wanavyoweza. Hivi mume wangu, hii hali itaisha lini? Kwa nini kila siku mimi nadharaulika? Kila siku mimi naonekana sizai, sina uwezo wa kuzaa. Nimechoka. Muda mrefu sasa nakaa nadhalilika, natukanwa, nimechoka. Nahitaji furaha ya moyo wangu, nimechoka.
Mke wangu, natambua unanipenda sana. Tena unanipenda mno. Hivyo nafikiri mimi napenda wewe katika hali hii. Yaani katika hii dunia ni wanawake chache sana wanaweza kuvumilia ndoa yao. Wewe ni miongoni hao wanawake. Mke wangu, jamii nzima inafahamu kwamba wewe ni mbovu, lakini ni wewe tu peke yake ambaye umenitunzia siri yangu kwamba mimi ndo mbovu ambao siwezi kukupa mimba wewe.
Sioni juhudi zozote unazozifanya mume wangu, sioni. Nahisi wewe unafurahia sana maisha haya tunayoyaishi. Mimi nimechoka.
Hamna mke wangu, sio kwamba huoni juhudi zozote. Tena hapa tu nilipo nimetoka kwa mtaalamu. Nimetoka kwa mtaalamu huko.
Haya mambo yataisha tu mke wangu. Hebu naomba univumilie, nipe muda tu mke wangu. Kila kitu kitaisha.
Mimi nimechoka haya maisha, nimechoka kabisa.
Hapana mke wangu. Naomba usichoke. Kwa sababu umenivumilia mimi miaka 6 sasa nikihesabu. Toka niwe na wewe katika mahusiano. Kama unavyonivumilia wewe.
Nimechoka maneno haya, nataka vitendo mume wangu, nataka vitendo.
Nisamehe. Nadhani jambo litaisha si muda mrefu. Umenielewa mke wangu?
Unapitia matatizo, unapitia vikwazo, unapitia matatizo, unapitia vikwazo.
Mke wangu.
Jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo. Ubaya unakutafuna, ubaya unakutafuna, ubaya unakutafuna. Oh Tintu, oh Tintu, oh Tintu.
Mke wangu, naumia sana kukuona katika hii hali. Isitoshe mimi nakupenda sana, sikubaliani hii hali ulionayo hapo uishi hivyo. Ila naamini mimi napambana. Mimi mwanaume. Na sitakubali yani iwe hivi milele. Mimi nahitaji uwepo wako wewe, ukiwa tunacheka vizuri, tunafurahia japo kuwa maisha yetu ndio haya haya. Hebu jaribu kukumbuka hata wewe tulivyokuwa tunaishi vizuri. Leo hii unateseka mke wangu. Biashara yangu yenyewe ndo kama unavyoiona. Leo nimepata oda hapa kupeleka mboga mboga. Napeleka, nikirudi najua nini nitafanya. Naumia sana mke wangu kuona upo katika hii hali. Na kila nikikuangalia roho yangu inazidi kuniuma. Tuombe Mungu aendelee kutusaidia ili tatizo liishe. Kwa hiyo naenda kupiga kazi hapa, nikirudi uhakika utakuwepo wote ule. Japo kuwa kitakuwa ni kidogo, lakini naamini katika hali yako hii muda sio mrefu ili tatizo naenda kulimaliza. Naomba niende nipeleke mboga hizi. Nikirudi nitajua tunafanya vipi.
Hey, yeah. Hey, yeah. Unapitia matatizo, unapitia vikwazo, unapitia matatizo, unapitia vikwazo. Jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo.
Vipi? Mume wangu vipi? Kuna nini? Eh? Kuna nini? Ushaanza kuwa chizi wewe.
Hapana.
Sasa vipi? Mbona nasikia makelele?
Mke wangu. Kuna mbwa tu imepita hapa kwa kasi.
Hivi jamani, hata kama ni mbwa, siku hizi unaogopa mbwa? Umekuwa mtoto mdogo wewe. Hapo twende sokoni bwana.
Tintue, Tintue.
Vipi shemeji, anaendeleaje?
Nashukuru Mungu, shemeji yako yupo, anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri shemeji.
Lakini sio vizuri sana.
Kwa nini hiyo? Lakini kwa nini?
Yaani vizuri kwa kuwa bado yuko mzima tunaongea, lakini hawezi kutembea. Hali yake kila siku inavyozidi kwenda inazidi kuwa ngumu.
Rafiki yangu Saidi, nilikwambia kabisa. Ona sasa paka ndugu zake. Ndugu zake wote wameshamtenga. Umebaki ni wewe tu rafiki yangu. Najua kama kweli shemeji unampenda, ila sasa tazama sasa familia yake. Familia yake yote wameshamsambaa. Hakuna anayemwangalia, umebaki ni peke yako rafiki yangu. Alafu kizingatia biashara kama hii ndugu yangu, tutafika kweli rafiki yangu?
Tutafika tu kwa sababu Mungu mwenyewe ndo amepanga iwe hivyo. Kuhusu swala la kuwatenga ndugu zake mimi siwezi kuwaza, kwa sababu mimi mke wangu nampenda sana.
Ndio.
Ndio maana napambana kwa hali na mali, nafanya kazi, nahangaikia vitu vingi kwa ajili ya mke wangu akae salama.
Pole sana.
Najitahidi sana. Ndio hivyo, nashukuru.
Pole sana rafiki yangu.
Sema wewe unakuja na wewe kunitembelea nyumbani.
Nitakuja. Sasa kuna mchongo nataka nikupe rafiki yangu.
Nipe mchongo.
Najua wewe na mimi ni ndugu. Si unajua Unajua eh?
tumetoka mbali sana. Nakumbuka vizuri sana.
Unakumbuka eh? Sasa iko hivi bwana Saidi.
Ndio.
Bwana, mimi nina mtaalamu. Yaani namaanisha mtaalamu kwamba mganga wa kienyeji, witch doctor. Na imani huyo witch doctor tukimpeleka shemeji anapona.
Kwa mganga?
Kwa mganga. Na mganga yupo huku, namjua mimi. Nisha kumpeleka jamaa yangu mmoja hivi, alikuwa binti yake anaanguka kifafa shuleni. Yaani kila wakati wa mitihani ikifika, huyo binti anaanguka kifafa. Sasa nipompeleka huyo jamaa yangu akampeleka mtoto wake, mpaka leo hii binti yake anasoma vizuri na anafanya vizuri na mitihani.
Mbona sikuelewi?
Hujaona mbwa amepita hapa mke wangu?
Hapa hamna mbwa. Hebu shuka tuende sokoni basi.
Hey, yeah. Hey, yeah. Unapitia matatizo, unapitia vikwazo, unapitia matatizo, unapitia vikwazo. Jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo. Ubaya unakutafuna, ubaya unakutafuna, ubaya unakutafuna. Oh Tintu, oh Tintu, oh Tintu, oh Tintu. Hey. Kila siku lawama.
Yuko vizuri?
Eh?
Ah, yule. Yaani mambo yanakaa vizuri. Nachompendea yule mganga, yeye hapendi vitu vingi, hapendi si pesa. Ah, yani yeye pesa yake ni ndogo tu.
Kweli?
Kweli rafiki yangu.
Najua bwana, mimi haina shida. Nitajaribu kuipambania hiyo nafasi uliyonipa na nitajaribu kufikiria.
Ah, sio jaribu kufikiria. Mimi hapa nishamaliza. Wewe sema rafiki yangu. Kama lini tuende? Mimi nitakuelekeza utaenda. Hata kama hata tusipoenda wote, utaenda hata peke yako. Cha msingi nataka shemeji yangu arudi kwenye hali yake ya zamani. Kweli inatia huruma sana. Eh? Shemeji, yani mtoto ni miaka miaka na miaka, yeye ni mtu wa ndani tu. Yeye ni kulala tu. Yeye yani unamwanika kama vile yani unga. Kweli rafiki yangu.
Hamna shida, sema kwa sasa hivi nimeagizwa mboga, kuna mteja amenipa oda.
Ndio.
Naomba nipeleke hii mboga, afu mimi nikitoka kupeleka mboga nitakutafuta.
Fanya hivyo.
Najua nitakapokupata.
Unasikia? Usifuate sana madawa ya hospitali. Unaona? Kuna ugonjwa mwingine unahitaji dawa za hospitali. Nahitaji dawa za kienyeji. Wewe Mungu mwenyewe ameumba madawa, acha ujinga wewe. Fanya hivyo.
Haina noma ndugu yangu.
Poa. Poa poa jamaa.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Sijambo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Sijambo, habari za kazi?
Nzuri za kazi.
Nzuri. Matembele bei gani?
200.
200. Fungu.
Fungu moja, mawili 400.
Hayajakomaa kweli mama?
Hayajakomaa. Mazuri sana haya matembele.
Na yeye bei gani?
500 tatu.
500.
Eh. Ni kubwa sana mama, usishangae, hii ni biashara. Eh.
Sawa. Wewe nadhani moja ya kila nichukue.
Kwani mama hizo pilipili shilingi ngapi?
Shilingi 100.
Vipi?
Mwanaliandu. Mwanaliandu. Kwani hujamwambia mke wako ukweli?
Nishakwambia kwamba nitamwambia ukweli kila kitu.
Nini hujamwambia mke wako ukweli? Nakupa masaa 6 umwambie mke wako ukweli, vinginevyo utabaki kwa Tintu maisha yako yote.
Nini?
Mke wangu, hebu rudisha kila kitu.
Wewe kaka vipi?
Rudisha kila kitu bwana mke wangu.
Kwani unarudisha?
Rudisha kila kitu.
Eh?
Mama, siku nyingine. Kwa jina naitwa Salum Saidi, maarufu kama Mwanaliandu. Mimi ndo Mwanaliandu mwenyewe. Na hapa tumeachia episode moja ya Tintu. Kama mnavyoona hapo inaruka sasa hivi kwenye chaneli yetu ya Poa Swahili Movie. Jamani, wadau, wapenzi, watazamaji, wafuatiliaji wa Poa Swahili Movie, na washukuruni sana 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 sana. Wadau wengi kutoka nchi mbalimbali, Kenya, Uganda, Burundi, yani na nchi zingine nyingi sana ambazo zinafuatilia chaneli yetu ya Poa Swahili Movie. Sasa basi, endapo viewers wakiongezeka wakafikia hata 1K, tutaachia episode nyingine ya pili ya Tintu. Na naomba mcomment kabisa watazamaji wote kwamba je, Tintu mnaionaje? Tuachie au tusiachie? Kwa hiyo jamani, nashukuru sana, nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana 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 sana, na nitaendelea kuachia kazi nzuri na ni nzuri na nzuri zaidi. Pia mashabiki wangu ambao wote mnafuatilia Poa Swahili Movie, nawaombeni kabisa, niko chini ya miguu yenu, msisahau kusubscribe na kucomment pia. Nitashukuru sana endapo mkifanya hivyo, kwa sababu nyinyi ndio nao wategemea wadau wangu na wapenzi wa Poa Swahili Movie. Na pia tunatoa shukrani zetu kwa dhati kabisa kwenye kampuni ya Kasote Multimedia. Ni kampuni pendwa na ni kubwa kabisa. Hii ni kampuni ambayo inatoa production za aina zote. Tunapiga picha aina ya passport, tuna rekodi au tuna shoot sherehe, birthday, harusi na hivi filamu kama tunavyoshoot hapa filamu yetu ya Tintu hapa tumetumia Kasote Multimedia.
Kwa jina naitwa Saidi Hamisi, kwa jina maarufu naitwa Saidi Mnengulu. Ni mgeni katika Bongo Movie na ndo movie yetu ya kwanza kufanya kwangu mimi ni ya Tintu. Mashabiki wote nilikuwa naomba mnipokee, uwepo wenu uwepo wangu. Nawapenda sana mashabiki mkinipokea kwa furaha na naombeni nafasi kwenu. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Machela Idi, ni mgeni katika tasnia hii ya Bongo Movie katika filamu yetu ya Tintu.
Kwa jina naitwa Godfrey Malunguja, ni mgeni katika tasnia hii. Na muomba mnipokee na tutaendelea kufanya vizuri. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Michael Juma, mimi ni mgeni katika filamu, hivyo naombeni mnipokee. Tutaendelea kufanya vitu vizuri, tutaendelea kupambana kwa hali na mali ili tuweze kuifikisha tasnia yetu mbali na iweze kuwa na maendeleo mazuri. Nashukuruni kwa hilo, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Robert Jadi Mwambengare. Kwa jina la maarufu au kazi zangu natumia kama Robi Master. Nashukuru Watanzania, mimi ni director pia ni kameramani wa hii filamu ya Tintu. Kwa hiyo naombeni sana wadau mtupokee, pia na wale wanaofuatilia channel yetu ya Poa Swahili Movie Tunaombeni sana muendelee kusubscribe, tunawapenda sana watu wa mataifa mbalimbali, tunasoma komenti zenu. Kwa kweli tunashukuru sana, tunapata nguvu ya kufanya kazi. Inshallah.
Matatizo, unapitia vikwazo, unapitia matatizo, unapitia vikwazo. Jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo, jua wewe ndo chanzo. Ubaya unakutafuna, ubaya unakutafuna, ubaya unakutafuna. Oh Tintu, oh Tintu, oh Tintu, oh Tintu. Hey. Kila siku lawama, kila siku matatizo, mkeo anapitia vikwazo, mkeo anapitia vikwazo. Wewe ndo chanzo, wewe ndo chanzo.